Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Mwinjilisti Fred Shirima, niko Tanzania. Tumeandaa jambo nzuri la kitaifa ambalo tunaita Love Tanzania Festival. Love Tanzania Festival ni kuhusu habari za upendo wa Mungu, jinsi ambavyo Mungu ametinda taifa la Tanzania. Tarehe 9 Desemba tunajua siku ambayo Mungu alivusha taifa letu la Tanzania kama taifa la Israeli. Kwa hiyo tuna tamasha kubwa inaitwa Love Tanzania Festival ambalo litafanyikia Bunju, uwanja wa Tiger. Tutakuwa na watu wengi kutoka nchi za nje na ndani ya nchi ya taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo tunakaribisha ndugu mtazamaji popote ulipo, mtumishi wa Mungu, vikundi vya kwaya, tunakaribisha ili tukio. Tuanza saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Tutaenda kuomba, tutaenda kuwa na watumishi wa Mungu mbalimbali na maombi ya kuombea nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunakaribisha popote ulipo, ni Bunju Tanzania, siku ya tarehe 9 Desemba, usikose. Mungu akubariki sana, na popote pale ambapo unawiwa ili jambo unaweza kupiga simu zinapita katika television kuhusu hiyo tukio la Love Tanzania Festival, na usikose popote ulipo nje ya nchi, usikose hiyo tarehe 9 Desemba, Bunju Tanzania, Dar es Salaam. Mungu awabariki. Shalom shalom.
Jina naitwa Mariam Kilieni, ni afisa habari na ni coordinator wa hii event ya Love Tanzania Festival kuelekea hii tamasha kubwa. Ninapenda kuwakaribisha wadau wote wa muziki wa Injili, karibuni tarehe 9 Disemba katika hili tukio linalofanyika Bunju Mwisho, uwanja wa Tiger. Na tamasha hili limeandaliwa chini ya watumishi wa Mungu Sarafina Fredi na mwinjilisti Fredi Shirima, chini ya huduma ya Grace International Ministry iliyoko hapa hapa Bunju. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha wadau wote wa muziki, karibuni sana. Tutakuwa na waimbaji mbalimbali hapa hapa nchini na wengine watakuwa nje ya nchi kama Solomon Mukubwa na wengine wengi kutokea kule nchini Kenya. Na hapa hapa tutakuwa na waimbaji kama John Wisu, tutakuwa na Beatrice Mapaja, tutakuwa na Mama Joyce Ombeni, tutakuwa na Deborah Kianga na wengine wengi sana. Karibu pia atakuwepo huyu mzee wa kuwasha moto. Karibu sana tarehe 9 Disemba. Kumbuka tutakuwa na kwaya mbalimbali hapa hapa nchini kwetu Tanzania, zote kwa ajili tu ya kumshukuru Mungu. Andaa moyo wako, una kitu gani cha kumwambia Mungu mwisho wa mwaka huu? Karibu sana siku hiyo, tumshukuru Mungu pamoja, tumwambie Mungu asante kwa ulivyotutunza, ulivyotusaidia, ulivyotufikisha mahali. Mungu amekupa hata pumzi ya uhai. Karibu hiyo tarehe 9 Disemba, uwanja wa Tiger, tumshukuru Mungu kwa pamoja kwa kipindi cha mwaka mzima, lakini pia kumwombea mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi yetu, ili Mungu azidi kumwongoza aweze kutuongoza vyema kama wananchi na kama taifa la Tanzania. Hatuna budi kuiombea serikali yetu. Kwa hiyo karibuni sana, tujiunge kwa pamoja, tumshukuru Mungu pamoja kwa kipindi cha mwaka mzima. Mungu ametuonekania.
Kwa majina yangu naitwa Pastor Justin Damian, wengi napenda kuita jina la mwinjilisti. Napenda kuwakaribisha watu wote siku ya tarehe 9 Desemba. Tutakuwa na jambo kubwa sana la kitaifa ambalo linahusu watu wote, halibagui dini wala dhehebu, lakini lengo letu kubwa ni kuadhimisha hiyo siku ya uhuru. Ni siku njema ya kipekee sana ambayo upande wetu watu wa imani tumekuwa tukiona kwamba kuungana na serikali kusherehekea siku kama hizo imekuwa ni kama vitu vigumu sana, lakini sasa hivi naona kuna ukurasa mpya tunakoelekea kwenye nchi yetu. Kwa hiyo tumeonea moja kwa moja zile tarehe 9 Desemba tuwe na jambo kubwa la kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya uhuru, lakini pia kumwomba Mungu kwa ajili ya serikali yetu, viongozi wetu wa serikali kama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa nchi yetu, makamu na viongozi wote wa nchi hii, kufika mpaka ngazi kabisa ya balozi wa nyumba kumi. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha watu wote wa dini zote. Tutakuwa tunamsifu Mungu, tunamshukuru Mungu na kumwomba Mungu kwa ajili ya taifa letu. Kwa hiyo karibuni sana na tutafurahi sana kuona Watanzania wote tupo pale. Kumbuka ni mwisho wa mwaka, kuna watu wengine wana stress, kuna watu wengine wamechoka na maisha, kuna watu wengine wameshaichukia hata nchi yao, taifa lao. Lakini wakati ambapo kutakuwa na mambo mazuri sana, mafundisho mazuri ambayo yatafanya hata wewe uwe na moyo sasa na nchi yako kuiombea, na tukijua kwamba tunaishi kwenye nchi hii na kila kitu tunachotumia kiko kwenye nchi yetu hii. Kwa hiyo tunakuomba sana uje tushiriki pamoja, tumwombe Mungu pamoja, hatuombee viongozi wetu Watawala wetu waweze kutawala vyema, kuweza kuwajali wananchi wao na kuwasaidia. Kwa hiyo karibuni sana watu aina zote, na tutakuwa na kwaya nyingi sana, karibu kwaya 45 na waimbaji binafsi, akina Solomon Mkubwa, akina Lissu, akina Martha na wengine wengi. Kwa hiyo karibuni sana, tutafurahi kuwaona. 9 Desemba mambo yatakuwa ni makubwa. Hiyo ndio habari ya mjini, na kukaribisha sana uwe na yeye nitazama. Tutafurahi pamoja, tutamshukuru pamoja, tulipende taifa letu, tuliombee. Ninaamini ziko baraka nyingi sana zinazotokana na maombi yako. Kwa hiyo napenda kukaribisha tena na tena, karibuni sana, asante.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyetupa taifa letu la Tanzania. Ili taifa ni tunu yetu, ni taifa la Watanzania na sisi kama Watanzania. Tuna tukio kubwa sana ambalo tuna kauli mbiu inayosema Love Tanzania Festival, yani tamasha la upendo Tanzania. Tunakuhamasisha mtazamaji na msikilizaji wetu wa Global TV unayetuangalia, kuna tukio kubwa sana la kihistoria kwa ajili ya taifa letu. Kutakuwa na matamko na matamshi na prophetiki za kutosha kwa ajili ya hili taifa. Hili taifa kutoka Israeli ni Israeli ya pili. Yaani kutoka taifa la Israeli, Tanzania ni Israeli ya pili, kwa sababu vile vitu ambavyo Mungu ameviweka. Lakini jambo kubwa ambalo tunajivunia kama Watanzania ni swala linaloitwa amani. Amani hii tulizawadiwa na Mungu. Kwa hiyo ni kama tunu, na kama tunu inatupaswa kuishikilia hii tunu na kuitunza. Kwa hiyo tutakuwa na wakati wa kuombea taifa, tutakuwa na viongozi mbalimbali, tutakuwa na mitume, tutakuwa na manabii, tutakuwa na wainjilisti, tutakuwa na wachungaji na walimu, tutakuwa na viongozi wa dini zote, madhehebu yote, tutakuwa na viongozi wa serikali yetu wanaotuongoza. Kwa hiyo ni tukio la kihistoria ambalo linawahusu Watanzania. Kwa hiyo tunakukaribisha Mtanzania mahali popote ulipo, njoo tuje tuipende Tanzania yetu. Na tarehe 9 Disemba ni siku ambayo taifa letu lilipata uhuru. Kwa hiyo tunapokwenda kusherehekea uhuru wa taifa letu, kutakuwa na uhuru wa kiroho na uhuru wa nchi. Kwa hiyo tutaenda kutoa matamko na matamshi kwa wale wote ambao wana vifungo vya giza, waliofungwa na mizimu, wakafungwa na mapepo, wakafungwa na majini. Siku ya tarehe 9 Disemba ni siku watu wengi watakaofunguliwa, na kama vile ilivyokuwa slogani yetu, kila inapofika tarehe 9 Disemba kuna wafungwa ambao wanawekwa huru magerezani. Kuna magereza ya kiroho na magereza ya kawaida. Kwa hiyo tarajia kufunguliwa. Njoo katika viwanja vya Bunju karibu na kituo cha mafuta cha Petro Africa, viwanja maarufu kama Tiger, Bunju mwisho sokoni. Shalom shalom. Naitwa Mzee wa Matamko, dunia nzima yote tunakukaribisha sana. Amen.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.